Anaitwa Harmonize, wimbo unaitwa Ujana Ukoje, wimbo unaitwa Ujana, moja kati ya ngoma ambazo zinawazungumzia vijana kabisa. Bana, nikukaribishe sana kwenye kipindi cha Kona ya Vijana ya 92.2 Chemchem FM, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumamosi kuanzia mida ya saa 8 kamili mpaka 9 alasiri. Langu jina Yusto Mwenda. Endelea kutiririka na mimi pia kupitia 0764309503. Hiyo ndio itakuwa namba ya ujumbe mfupi. Utanitumia hapo 0764309503. Lakini leo bwana, nitakufundisha mambo 12 ya kuzingatia. Wewe kama kijana, mambo 12 ya kuzingatia. Inawezekana umechukua daftari hapo au biki au unaandika sehemu, lakini pia haya madini na uhakika yatakufaa wewe kama kijana. Lakini sasa kabla hatujaanza kwenye masomo yetu, na wewe utachangia hoja kupitia 0764309503. Utachangia hoja hapo wewe kama ule kijana unanisikia unaniambiaje? Mdhamini mkuu wa Kona ya Vijana ni Isaac Sofa and Design. Tuweze kumsikia halafu nikirudi naanza kukupa somo kuanzia la kwanza mpaka la 12, kwa sababu masomo yako 12. Leo nitakufundisha mambo 12 tu, nimekwambia mambo 12. Ambaye unanisikiliza, kwa sababu nilikwambia nitakuletea mambo 12 ambayo leo nitakufundisha hapa, mambo 12 ya kuzingatia kwa kijana. Wewe kama kijana, inawezekana umesikia mara kadhaa tukizungumza kuhusiana na mambo haya 12, lakini kuna wengine hawajasikia na leo ndio zamu yao wao wasikie. Lakini pia wewe ambaye ulisikia haukusikia vizuri, ni ruksa sasa kuandika hapo, kuandika sehemu yoyote ile au kuyanoti sehemu ukajua kwamba mambo gani ya kuzingatia. Jambo la kwanza la msingi kabisa, jambo la kwanza la msingi kwa vijana, kijana lazima uwe na hofu ya Mungu, jambo la kwanza. Na ndio maana wazazi wetu wanatulea kwenye mazingira tofauti, lakini swala la kwenda kusali, haijalishi ni dini gani, dhehebu gani, yani ikoje ikoje, lakini swala la kusali lazima ukumbushwe na wazazi. Na kuna mafunzo mengi ambayo yanatokea ukienda kusali, hilo lazima ujue. Kwa hiyo jambo la kwanza, lazima uwe na hofu ya Mungu. Ukiwa na hofu ya Mungu huwezi kufanya mambo ya ajabu. Ukiwa na hofu tu ya Mungu huwezi kufanya mambo ya ajabu. Jamii inayokuzunguka inatarajia jifunze vitu vingi kwako, lakini kama wewe hauna hofu ya Mungu waweza kufanya jambo lolote pasi na kuwa na hofu, kwa sababu hauna hofu ya Mungu. Kwa hata mtu akikukosea unaweza kumwambia neno lolote ambalo halifai, waweza kumtukana hata mtu aliyekuzidi. Lakini ukiwa na hofu ya Mungu, maana yake utaenda kanisani na kuna baadhi ya vitu utajifunza ambavyo vitakujenga wewe na familia yako, lakini pia na jamii ambayo unaishi nayo. Jambo la kwanza hilo, hofu ya Mungu. Lakini hili linaenda sambamba na jambo la pili, vijana tuwe watu wa ibada. Sasa ukiwa na hofu ya Mungu lazima uwe mtu wa ibada, kwa sababu utafuata utaratibu wa imani yako inavyotaka. Kwa hiyo lazima uwe mtu wa ibada. Kijana lazima uwe mtu wa ibada. Kuna watu wanakwenda, anaamka asubuhi hata kusali hapana. Kanisani haendi. Huyo haya mambo anafanya mtu ambaye hana hofu ya Mungu. Kwa hiyo vijana tunashauriwa tuwe watu wa ibada. Sisi kama vijana, nazungumza na vijana hapa nikizungumzia kuanzia umesikia hapo watu wanasema kijana kuanzia miaka 18 mpaka miaka 45. Mimi nasema kijana ni kuanzia mwaka mmoja mpaka 45. Huyo yuko kwenye kijana, kwa sababu utasikia kijana mdogo hivi, kijana mdogo hivi ana miaka kama 12, kijana mdogo ana miaka 5, kijana naye ni kijana. Kwa hiyo kijana anaanza 0 mpaka 45. Kwa hiyo vijana tuwe watu wa ibada. Jambo la pili. Jambo la tatu, kwa wale vijana wangu waliofikia umri wa kuoa, tusiishi ndoa zisizo halali. Tusiishi ndoa zisizo halali. Mnabebana bebana tu. Leo umemchukua huku, umemweka hapa, akikosea kidogo amerudishwa kwao bila utaratibu.
Kwa sababu umechukua bila utaratibu, hamjafunga ndoa. Fungeni ndoa jamani, zilizo halali. Fungeni ndoa. Vijana wenzangu ambao jamani mmevuta tu. Mimi nasema wale wote ambao hawajafunga ndoa wanakaa na wake zao ni wapangaji. Kwa sababu nyumba ya kupanga bwana, hata ukiipendezesha vipi sio yako, ni ya kupanga hiyo. Si ndio manake mwenye nyumba akija. Hebu imagine ikitokea sasa wewe unaishi na mtu alafu hujafunga ndoa, akatokea mtu anataka kufunga naye ndoa, utakataa au itakuwaje? Kwa hiyo nasisitiza jambo la tatu kwenye yale mambo 12 ya kuzingatia wewe kama kijana, usiishi ndoa isiyo halali. Jambo la nne, ulevi sugu wa pombe kali. Epuka sana hilo. Unaona kuna vijana saizi asubuhi asubuhi anasema ngoja kwanza nikatoe loki. Wewe kijana mwenzangu unapoteza muda. Hiyo pesa ambayo itakiwa ukatoe loki, si ndio hiyo nunua matunda? Nunua chakula. Au wasaidie hata watu wanaohitaji msaada kutoka kwako, kwamba wewe unaishi kwenye dunia ipi ambayo hujui kwamba kuna wahitaji maalum. Inawezekana wanakutazama kwa jicho fulani kwamba wewe utawasaidia. Wewe ukiamka asubuhi unawaza pombe. Yaani kuna watu wanalala pembeni ya kitanda, pombe iko pembeni. Watu wanalewa mpaka hajielewi. Yaani kuna watu wanalewa wanakufa mpaka wajui kama, yani anakufa akiwa hajitambui. Afu unaenda kwa marafiki zako unakaa unajisifia, jana nilizima sana. Unaona sifa kabisa, yani kuzungumza mbele ya umma, mbele ya watu kwamba jana, eti jana nilizima. Kwa hiyo kama ulizima si tufanyeje? Hiyo hela ya kuzima si ungeenda hata ukafanya kitu cha maana huko. Kanunua hata sabuni ukasaidia hata wazazi. Kijana, nazungumza na kijana hapa. Hata kama huko unasema mimi bwana wazazi wangu wako mbali, watumie. Alafu hakuna kitu kizuri kama wazazi wanavyofurahia mwanao, hata kama ukimtumia shilingi 500, wazazi wanafurahi sana kwamba mtoto wetu bwana amekuwa hadi anatusaidia. Kwa sababu hata ukiwa na mali nyingi ambazo hazina msaada kwa ndugu zako wanaokuzunguka na wanaokutegemea, haina maana pia. Kwa sisi wajirani tukwambie tu fulani na kitu fulani wakati ndugu zako wanateseka, hiyo haina maana. Yaani hata nzi awe msafi kiasi gani bado ni nzi tu. Na Waswahili wanasema usimwamini muongo hata kama anasema ukweli. Hilo jambo la nne, ulevi sugu wa pombe kali, epuka pia. Zingatia hilo, liepuke. Lakini jambo la tano, mambo ya fasheni za hovyo hovyo. Vijana wenzangu, sasa hivi kumekuwa na fashion, watu wananunua nguo makubwa ya watoshi. Kila saa nguo za ndani zinaonekana tu. Yaani dada zetu nao wanavaa nguo fupi kila saa, mapaja wazi. Hivi wewe dada ambaye unavaa hivyo, unatarajia ni mtu yupi ambaye anahitaji akuoe na uwe na maisha mazuri, uwe na maisha bora, wakati wewe hujajiweka kwenye ubora? Unatarajia nani ambaye atakufuata huyo? Ambaye atatoka huko yani asiyeelewa kabisa, anaona wewe umevaa nguo fupi, haujali, unajipitisha kwa watu, haufanyi, yani hauna maana, halafu nataka uolewe na mtu wa maana. Yaani wewe hauna maana, alafu nataka uolewe na mtu wa maana. Uliona wapi? Uliona wapi? Yaani kwenye mvua unajifunika gazeti kweli? Uliona wapi? Uvaaji mbovu. Yaani sasa hivi dada zetu wanavaa nguo zinawabana. Wanavaa visuruali vinawabana mpaka vina, yani inatengeneza ile shape yake jinsi ilivyo. Jamani, tubadilike vijana wenzangu. Vijana wa mjini wanasema wanakwenda na fashion, kumbe fashion inakwenda na wao. Pindi utakapougua magonjwa, sisi hatutakuwepo. Na kama unanisikiliza, jaribu kubadilisha tabia. Badilisha tabia. Wewe hata uvae nguo zinabana vipi, mtu mzima ni mtu mzima tu. Lakini na nyinyi watu wazima mkiona watoto kama hawa vijana wadogo wadogo wanavaa ovyo ovyo, ruksa kuambia, kwa sababu deni utakalobakiwa nalo ni kwamba uliona ndio amevaa vibaya. Je, ulimwambia? Ulimwambia kwamba umevaa vibaya? Au na wewe ndio wale wa kutazama kwamba tena kuna lugha zimebadilika mtaani. Vijana wamebadilisha lugha, wanaita majina fulani hivi.
Jamani, ndugu zangu, tubadilike. Vijana, hizo pesa ambazo unatumia vibaya kwenda kununua manguo yasio kutosha, unavaa unateseka. Kuna sehemu unaweza ukapata kazi ya muhimu, lakini the way ulivyo dress watu wakaona wewe huna maana. Hasa kipi bora? Uvae vizuri upate dili, uvae vibaya ambavyo wewe unaona umependeza na unaona unakwenda na muda, halafu ukose dili la kuongeza hiyo hela. Wewe utachagua wewe. Mimi nazungumza hapa kama wajibu tu wa kijana mwenzangu, na usiogope ukiona nimevaa vibaya niambie kwamba bwana, na wewe bwana umevaa leo vibaya mbona? Niambie tu. Kwa sababu ukiangalia yule aliyevaa vile vibaya na mimi niliyevaa hivi, wote ni wale wale, ni watu na hakuna kinachobadilika. Lakini wewe umevaa manguo hayaeleweki, alafu natamani eti kesho wewe ndo natarajia uwe mkwe wa mtu, wewe unayevaa ovyo ovyo. Yaani mapaja unavaa mapaja wazi wazi, unaonyesha kila kitu unaonyesha wazi mpaka nguo za ndani zinaonekana. Alafu natamani wewe ndo uwe mke wa mtarajiwa, uwe na watoto watarajiwa, uwe mkwe mtarajiwa wewe. Alafu kuna tabia pia hawa dada zetu ambao bado tunasema singo nini sijui, mimi sijui Kiingereza sijui vizuri. Hao ndo unakuta wanawavalisha watoto mavazi ya ovyo, watoto wadogo anapeleka saluni na nyoa staili za nywele ambazo hazieleweki. Mtoto kile unachomfanyia leo na unapiga picha unaposti mitandaoni, pindi atakapokuja kujua kuvitumia hivyo vitu, hutaki kumlaumu. Kwa tutengeneze mazingira ili hali watoto wetu hawajafika huko. Vijana wenzangu, mambo ya fasheni hizi za ovyo ovyo jamani, tuachane nazo. Lakini pia wazazi, unakuta mtoto ana miaka 9 ushamnunulia smart, ushamnunulia simu, anajua matumizi ya kila kitu. Huyu anakuambia wewe atakwenda sekondari, wamemkataza asitumie simu, atatumia simu kwa wizi tu. Na kuna baadhi ya vitu utakuwa unamkataza usifanye hiki, anasema ngoja nijaribu, kwa sababu tabia ile ulianzisha wewe mwanzoni. Sasa tutafika kweli? Tutafika kweli? Tutafika? Hilo lilikuwa ni jambo la tano, mambo ya fashion za hovyo hovyo, uvaaji mbovu, ndio nilikuwa nazungumzia hapa. Jambo la sita, usikubali kuishi au kuoana na mtu ambaye hujaijua historia yake. Usijaribu. Usijaribu. Vijana wenzangu, naona kuna vijana baadhi wanateseka sana. Umeenda Westgate, umekutana na dada hujui historia yake, ametoroka huko Singida, alishatelekeza watoto huko kwa bibi yao, yuko Sumbawanga hapa, mmekutana, oh, mnapendana tu haraka haraka, yani kila kitu haraka haraka, mmeonana haraka, mmetamaniana haraka, mmependana haraka, mnaanza kuishi pamoja haraka. Lazima kitu kitawatokea tu. Yaani lazima kuna kitu kitafuata hapo. Haiwezekani. Lazima uishi na mtu au kuoana na mtu ambaye unaijua historia yake. Kuna wengine wakifikisha miaka 40 wanakuwa wezi kupindukia. Kuna wengine wakifikisha miaka 40 wanakuwa matapeli kupindukia. Kuna wengine wanafikisha miaka 40 wanakuwa hawaeleweki eleweki. Kwa hiyo nakukumbusha, usikubali kuishi au kuoana na mtu ambaye huijui historia yake. Ujue huyu anaitwa Joanita, kwao ni Singida, sehemu fulani. Hawa bwana familia yao ni hivi na hivi na hivi na hivi, utaratibu wao ni huu na huu na huu na huu. Mnabebana bebana, ukija kutajiwa mahali huko unaona nyingi. Tafadhali vijana wenzangu, tubadilike. Tunaongea hapa tukiwa tunamaanisha kabisa. Usikubali kuishi au kuoana na mtu usiyejua historia yake. Narudia tena, usikubali, kataa kabisa kuishi au kuoana na mtu ambaye hujui historia yake. Jambo la kuzingatia la saba, wazo la kujiajiri.
Zingatia wazo la kujiajiri. Usikae umetoka chuo, wewe fikiria umesoma kuanzia darasa la chekechea miaka 2, la kwanza mpaka la saba miaka 7 imekuwa 9, sekondari miaka 4, nikizungumzia hadi form 4 una 13 hapo, ongeza miaka 2 form 5 na 6 15, chuo miaka 3 18 ya masomo. Alafu hapo unasubiri ajira serikalini, wakati kuna kazi za kujiajiri nyingi. Kuna kilimo, ujasiriamali wa kutengeneza sabuni, kuuza mboga, miwa, matunda, vitu mbalimbali vya kufanya, kujifunza ujenzi, ushonaji, harakati mbalimbali zipo. Hayo ndio mawazo ya kujiajiri. Lakini ukisema usubiri mpaka uajiriwe, haya, hii nchi na watu wangapi? Na wasomi ni wangapi? Wanaohitaji ajira ni wangapi? Kwa hiyo kuwa na wazo la kujiajiri kwanza mwenyewe, kusudi ajira inavyotoka uwe ushakuwa mzoefu. Kinachowakumba vijana wengi wanasubiri kuajiriwa, akishaajiriwa anakuwa mlevi kwa sababu hana discipline ya pesa, hana discipline ya maisha, yani hana uchungu wowote. Sasa usisubiri baadaye uje uteseke wakati wewe ni baba. Usiteseke wakati wewe ni baba. Usiteseke wakati wewe ni baba. Teseka kwanza ili utakapokuja kuwa baba uwe umezoea. Nafikiri hilo wazo uishi nalo la kujiajiri. Jambo la msingi sana hilo la kujiajiri. Lakini nikukumbushe msikilizaji, hayo ni mambo 7 ambayo nimeyazungumza. Bado mambo kama 5 hivi ninakuletea pia mambo 5. Kama una jambo lolote, wazo lako lingine pia tiririsha kupitia 0764 30 95 03. 0764 30 95 03. Jambo la 8, kujibidiisha kufanya shughuli yoyote ambayo ni halali. Kujibidiisha kufanya shughuli yoyote ambayo ni halali. Mfano kilimo, umepata eneo la kwa mzazi wako amekupa eneo ulime, unajibidisha, lima kwa bidii. Andaa shamba, lima, panda, weka mbolea, anza kupalilia, hudumia shamba lako, jibidiishe vizuri. Hakika utapata mazao mengi. Wewe ni fundi kushona, hakikisha unakwenda kwa wakati. Ukimwambia mtu kwamba njoo uchukue nguo siku fulani, hakikisha unafanikisha lile ambalo umemwambia mtu. Wewe ni nani? Dereva bodaboda, jibidiishe kuwa mchakalikaji. Usipate tu shilingi 2000 unataka uende ukaonje kwa mama nani, alafu unaendesha bodaboda umelewa. Hapana, huko sio kujibidiisha. Jibidiishe, pata mafanikio kupitia shughuli yako. Jibidiishe kutunza mambo mengi ambayo unatakiwa uyatunze. Fanya bidii, kwa sababu hata utulivu tu ni bidii hiyo ya kutulia. Unatulia wewe kama una issue ya kufanya, unatulia. Unaongeza bidii kwenye utulivu wako. Wewe ni kinyozi, kama watu wangu wakaengesa pale, una duka kama Mr. Siku pale, jibidiishe kwenye biashara yako, jibidishe, karibisha wateja waje hapo Mr. Siku. Leta watu, ita watu, jamani karibuni kununua hiki. Ile ndio bidii yako. Usitegemee kwamba kwa sababu umefungua tu duka hapo watu watapita, wataliona, watakuja. Mtu akija muulize unahitaji nini, kama unahisi hiki kinawezekana kikapatikana, mwambie labda nikuagizie. Kuongeza juhudi kwenye kitu unachokifanya. Ongeza juhudi, jibidiishe. Kuna watu wanatamani kutunza fedha lakini hawajibidiishi kutunza fedha. Umetamani, una shilingi 2000, unasema leo nataka nikaweke shilingi 1000 nyumbani, nauli nitatumia shilingi 1000. Ukipita njiani unatamani, huna njaa, ila unasema ngoja ninunue ndizi. Jibidiishe kutokuwa na tamaa pia, kwamba hapana, lengo langu liwe lile lile. Lengo langu liwe lile lile. Ni sawa na unapobanwa na haja, unapotaka kwenda kujisaidia, lazima utakwenda tu hata iweje. Au unataka kupiga chafya, lazima utapiga tu hata iweje. Ndio kujibidisha huko. Jitahidi, jibidiishe zaidi kwenye shughuli yako yoyote ile ambayo ni halali. Utanipa mrejesho kwamba iko hivi. Kuna watu wamelima vitunguu, wanajibidiisha kutunza mazingira yale vitunguu, kumwagia maji, kufanya nini.
Wanajibidiisha. Kwa hiyo kama unajibidiisha kila kitu kitakuwa sawa. Lakini sasa ndugu yangu, wewe kila kitu haujibidiishi. Umefungua saluni kama jamaa yangu pale Kaengesa alininyoa juma ngapi? Yaani alijibidiisha mpaka kuniita mimi kwamba njoo bwana nikunyoe hata kidogo, njoo. Tunataka hivyo. Hakuna dawa ya biashara kama lugha nzuri kwa mteja. Njoo karibu bwana, na hiki na hiki na hiki, hiki nimeishiwa. Unahitaji lini hiki kiwe kimefika? Kama unahitaji saizi, je, nitumie mbinu gani kikufikie? Unajibidisha namna hiyo. Haya, jambo hilo lilikuwa ni la 8, kujibidisha kufanya shughuli yoyote ambayo ni halali. Jambo la 10, tutumie vizuri vyombo vya mawasiliano. Jamani, watu tuna simu. Hivi tunajua matumizi ya simu? Tunajua matumizi ya simu. Wewe unanisikiliza sasa hizi, unajua matumizi ya simu? Nimesema changia hoja na una message lakini hutaki kuchangia hoja ili jamii itambue hoja yako, hutaki. Na una simu hapo umeshika. Haya, nataja namba tena ili uweze kuchangia hoja, ili tujue matumizi vizuri ya vyombo vya mawasiliano tukianzia kwenye simu. 0764 30 95 03, 0764 30 95 03. Nataka tutumie vizuri vyombo vya mawasiliano tukianzia mfano huu hapo. Nitumie hapo. Ufundishe jambo lolote lile, jamii ijue kwamba fulani bin fulani amefundisha hili swala. Nitafurahi sana. Kwa lazima tutumie vyombo vizuri vya mawasiliano. Watu simu za leo wametengeneza utaratibu ambao ni mbovu. Nazungumzia ubovu kwa sababu gani? Tumekuwa na matapeli, tuna wimbi kubwa sana mkoa wa Rukwa wa matapeli. Vijana hawataki kujibidisha, wao yani kwenye zile kazi ambazo ni halali hawajibidishi, ila wamejibidisha kwenye kazi ambazo ni batili. Utapeli. Tuma kwenye namba hii. Mimi nimewahi kutumiwa SMS naambiwa mwenye nyumba yako anadai kodi, tuma hela, wakati mimi naishi kwangu. Sasa na wewe ambaye unatumia message hiyo, lazima uwe mtulivu, usikurupuke. Usikurupuke. Usikurupuke kutuma kitu ambacho kwa mtu ambaye humjui. Usikurupuke, narudia tena. Hata akisema tuma kwenye namba hii, usikurupuke. Lazima uwe mtulivu. Utulivu unaozungumzia lazima kichwa kiwe muda wote kina sense, kinafanya kazi vizuri. Sio unakurupuka kurupuka tu, amekwambia tuma hela kwenye hii, hata kama ni 5,000 wewe unatuma haraka haraka. Hapana. Jina ni lile unalolifahamu. Au kama kuna uwezekano, kwa nini usipeleke? Yaani mtu yuko Majengo hapa ambapo nauli ni shilingi 1500. Anaambiwa nitumie hela kwenye hii namba, mtu yuko Majengo hapo. Unatuma haraka haraka, kumbe umekosea. Kwa nini usitumie nauli 1500 kupeleka hizo pesa? Sasa unakula hasara 50,000 kwa uzembe wa 1500. Kwa tutumie vyombo vizuri vya mawasiliano. Hiyo ilikuwa namba 9. Tutumie vizuri vyombo vya mawasiliano, nikizungumzia hiyo. Tuache masuala ya vijana wenzangu, tujibidishe kwenye kazi ambazo ni halali. Jambo la 10, tuwaheshimu na kuwajali wazazi wetu. Jiulize wewe kijana, asingekujali baba yako na mama yako hapo, ingekuwaje? Ingekuwaje? Sharti nyingi sana watu wangu ambao mnawajali wazazi, sharti nyingi sana. Kuna watu wana kipato kikubwa, yaani ana pesa, ana uwezo wa kuingiza 40,000, lakini mama yake akiomba shilingi 3,000 tu, ni kesi. We mama kila siku omba omba. We, haya, wewe ulivyokuwa na miezi 9, kuanzia mwezi wa kwanza huko tumboni kwa mama mpaka miezi 9. Haya, baada ya miezi 9 mpaka unaacha kunyonya mwaka mmoja na nusu miwili. Alishawahi kusema kila saa unanyonya nyonya? Acha mambo hayo. Acha mambo hayo. Waheshimu bwana, hao ni wazazi. Na unapokasirika ndo unashindana sasa na ile roho ambayo inasababisha uchukie, unashindana nayo sasa. Kwa nini nimchukie? Leta mawazo tu mapya. Hata kama mama anaomba kila siku, hata kama mama anaomba anaenda kulewa, hata kama mama anaomba anagawa. Wewe sio jukumu lako kumpangia vitu vya kufanya. Wewe jukumu lako ni kumheshimu na kumjali. Mpe mahitaji yake anayotaka. 3,000 unanungunika 3,000. Na ukienda baa unaambia wape hawa. Yaani bia tu moja ni shilingi 2500. Wewe mama 3,000. Tena 3,000 yenyewe si ajabu na wajukuu wanaenda kumsalimia Jumapili wanatumia na chumvi aliyonunua kwenye 3,000 yako hiyo hiyo.
Kwa kuwa wewe akili zako sijui zinawaza nini, unaona mama naye amezidi, ananiomba. Sasa kama hutaki akuombe mama pesa, mpe mtaji. Mpe mtaji afu uone mtaji utakaompa na hela anayoomba kipi kikubwa. Kwa sababu mimi siku moja nimewahi kukaa nikapiga hesabu. Kwa mfano, natolea mfano ambao uko hai. Mama Yusto Katandala pale anatumia kingamuzi cha Zuku. Kingamuzi cha Zuku kuna ofa, huwa wanatoa ofa. Kama unalipia mara kwa mara kuna kuwaga na ofa. Kwa hiyo ukija kupiga hesabu unagundua umenunua kingamuzi kwa mwaka mzima 50,000 au 40,000 mwaka mzima. Lakini wakati huo mimi nyumbani natumia DStv kwa mwezi mmoja ni 27,000. Sasa hebu niambie, mwaka mzima 50,000 halafu mwezi mmoja 27,000. Hivi hela nyingi zilizotumika ni wapi? Hela nyingi zimetumika wapi? Majibu nikapata mwenyewe kwamba kumbe mama anatumia kifurushi kidogo kuliko mimi. Afu wazazi wetu wao wanatujua sisi tangu awali, tangu tukiwa wadogo, wanajua huyu kipimo chake cha kutafuta ni mpaka hapa. Kwa hiyo nitamwomba mpaka hapa ili abaki na hiki. Kwa hiyo wewe unavyomnyima mama wakati yeye anajua kabisa wewe uwezo wako wa kutafuta hata upambane vipi haiwezi kuzidi 200,000. Kwa hiyo huyu dawa yake mimi nimuombe 20,000. 10% ya 200,000. 10% ya 200,000. Unaona mama huyu anaomba sana, huyu mama, baba naye amezidi. Wewe, hakuna watu muhimu duniani kama wazazi. Naomba nikwambie. Naomba nikwambie wewe kijana unayenisikiliza, hata kama mke wako anasema mama mkwe naye anaomba sana. We, acha. Mzazi ni mzazi tu. Mzazi ni mzazi, jifunze hilo. Mzazi ni mzazi. Mheshimu na kumjali mzazi. Wazazi ni namba nyingine kabisa. Hebu niambie, mzazi aliyoshawahi kukuaminisha kwamba yeye, yani kwenye mind yako wakati wewe mtoto unajua baba yangu bwana, baba ndo anaweza kuwapiga watu wote, na ukasahau kwamba wewe baba yako wewe ana baba yake. Vipi hapo? Waheshimu wazazi bwana. Wewe ni mzazi mtarajiwa, unataka uje uheshimiwe wakati wewe hujaheshimu sasa hivi? Unataka nani akujali kama hujawajali? Hilo bwana lilikuwa jambo la 10. Jambo la 11, tupende na kutunza mazingira yetu. Tupende na kutunza mazingira yetu. Sehemu ambayo unaishi, hakikisha unatunza mazingira. Kuna tabia za baadhi ya nyumba, nikizungumzia kaya fulani, nyumba, watu wachafu. Anaishi sehemu hana choo, hana choo, anajisaidia kwenye karatasi anatupa, jisaidia nje anatupa. Kwa nini usichimbe choo? Kwa nini usichimbe choo? Alafu kesho yani umejisaidia leo, umetupa kinyesi nje, alafu kesho watoto wako wanakula chakula nje, nzi anatoka kwenye kinyesi anakuja kutoka kwenye chakula. Hawa watoto wataumwa matumbo. Ile gharama ambayo ilitakiwa utumie gharama ndogo kuchimba lile shimo la choo ukahifadhi kule hicho kinyesi, utatumia gharama mara mbili kwenda kuwatibia hospitali. Watoto wanaumwa matumbo, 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 matumbo. Kumbe mazingira machafu, vyoo. Mijini humo, ukipita humo mjini watu wanakunywa maji, wanakojoa kwenye makopo, wanatupa tu barabarani. Jamani, Mwenyezi Mungu aliweka ardhi hii, ukikojoa mkojo unashuka chini. Jamani, tunakosa wapi? Tunakosa maarifa. Kwa nini tunakosa maarifa? Vichochoroni tukipita mjini huko vinyesi, watu sio wastaarabu kabisa. Tunatetea afya na unasema wewe hapo, unasema mimi bwana niko mjini mstaarabu. Tutunze mazingira, tupende na kutunza mazingira. Tutunze mazingira, tusikate miti ovyo ovyo. Hali ya hewa nzuri inatokana na uoto wa asili, mazingira mazuri, miti. Na ndio maana kuna mzee mmoja bwana anaitwa Reyo. Yeye bwana yeye anahamasisha watu kupanda miti tu. Reyo inasema tupande miti, Reyo inasema tupande miti. Lakini watu wanaona yule mzee, mzee wewe unatusumbua bwana, wewe mzee kitu gani? Miti miti miti. Leo hii tunapata hewa safi kwa sababu ya miti. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza tupande miti. Na mimi nasema tena tupande miti ili tutunze mazingira yetu, kuwe na hali ya hewa nzuri.
Lakini tusisahau kutengeneza mazingira, tusisahau kuchimba vyoo. Leo bwana ni siku ya Muungano, miaka 61 ya Muungano. Sasa tunasisitiza tena tupende kutunza mazingira yetu, tutunze mazingira. Kuna watu wamefungua baa huko mtaani, usiku watu wamelala, wanapiga makelele, hawana kibali, piga makelele. Ule ni utunzaji mbovu wa mazingira. Kama hujui unatunzaje mazingira hapo? Hautunzi mazingira. Haya bwana, haya. Tupende kutunza mazingira. Jambo la mwisho ni uaminifu. La 12, jambo la uaminifu limekaa kwenye mapana makubwa sana. Uaminifu kwenye hayo mambo yote niliyozungumza, hofu ya Mungu, unatakiwa uwe mwaminifu. Vijana tuwe watu wa ibada, unatakiwa uwe mwaminifu. Tusiishi kwenye ndoa zisizo halali, lazima tuwe waaminifu, tuishi kwenye ndoa ambazo ni halali. Ulevi sugu wa pombe kali, tuwe waaminifu, tusiwe walevi. Mambo ya fashion za ovyo ovyo, uvaji mbovu, tuwe waaminifu, tuvae vizuri. Dada zangu, msitoke nyumbani mmevaa nguo vizuri na tubegi, alafu kifika mtaani unabadilisha mvaa kiswali kicho bana, eti nenda kwa boyfriend wako. Na yeye boyfriend wako akili kwa sababu zinafanana, mnaona wote safi, hapa ndo amependeza. Usikubali kuishi na kuoana na mtu ambaye hujui historia yake, uwe mwaminifu pia. Hakikisha unaoa mtu ambaye au unaishi na mtu ambaye unajua historia yake. Lakini uwe mwaminifu pia kwenye wazo la kujiajiri, kujibidiisha kwenye shughuli mbalimbali, kufanya shughuli yoyote ambayo ni halali, uwe mwaminifu. Utumie vyombo vizuri vya mawasiliano, uwe mwaminifu. Kuwajali na kuwaheshimu wazazi pia uwe mwaminifu. Na upende kutunza mazingira, uwe mwaminifu. Lakini pia kwenye uaminifu uwe mwaminifu. Nafikiri nimeeleweka hapo. Yaani kwenye uaminifu pia uwe mwaminifu. Msikilizaji, mimi nashukuru kwa sababu wewe umenitumia SMS na neno langu lile la 9 kutunza vizuri vyombo vya mawasiliano. Kuna SMS hapa niwataje tu, naomba niwataje kwa sababu wametekeleza kile ambacho mimi nimekitaka. Petro Kampamba Katumba Town ni moja kati ya watu waliotekeleza lile ambalo nimesema. Sasa pamoja kaka mpaka tamati. Henry Justin Kauzeni pande za Miura. Naamini vijana tumesikia kwa uzuri kabisa. Vijana tufanye vitu vya msingi, tusijisahau, kwani hata babu alikuwa kijana. Tuko pamoja, nikiwa zangu machungoni. Haya, chunga kwa uaminifu bwana, usilishe mazao ya ng'ombe kwenye mazao ya watu. Joseph Mbaule, mwakilishi wa Mlanda, anasema nimewasha tayari ndani ya kona ya vijana, nasikiliza kwa uzuri sana. Florence Anatoli kutoka Ipito anasema tuko pamoja hadi tamati kaka. Anasema nakupata sana kaka Yusto kwa mafundisho. Amos Nkanga akiwa Fiingereza hapo. Amos, hakikisha unakuwa mwaminifu. Kona ya vijana ni mimi Dogo Vale Kutali nikipatikana Utengule. Kaka DJ Yusto, asante kwa elimu unayotupa. Nikutakie siku njema hapo mjengoni 92.2. Dogo Vale, nakushukuru sana, umetendea haki kitu ambacho nimekiomba hapa. Tuwe waaminifu. Narudia tena na tena, tuwe waaminifu. Kwa nini tuwe waaminifu? Kwa sababu ukiwa mwaminifu, hilo ni agizo la Mungu, lakini pia ni lazima tuwe waaminifu. Narudia tena, tuwe waaminifu. Msikilizaji, hayo ni mambo 12 ya kuzingatia wewe kama kijana.